Alhamdulillahi rabbil alamin alqail walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alqail man malaka zadan wa rahilatan wa lam yahuj falyamut in sha'a yahudiyan au nasraniyan au majusiyan. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa viongozi, mustashari wa mufti, mashekhe wa mikoa, Sheikh Hassan Kiburwa, kadhi wa Arusha, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Ngeruko, katibu mkuu Nuhu Mruma, Sheikh Alhadi Musa Salim, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano, Sheikh Muhammad Nasr, mkuu wa itifaki, mashekhe wote mliohudhuria na wageni wa Mungu wote kwa ujumla, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu, walimu wa madaris, kina baba na kina mama, viongozi waandamizi wa baraza, waandishi wa habari, nirudie tena tamko zuri la salamu, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ambayo tunazindua au tunafungua semina kwa ajili ya mahujaji kama ilivyopangwa na viongozi wetu katika upande wa idara ya hija. Katibu mkuu dini ni Muhammad Khamis, mkurugenzi wetu Sheikh Haidar Kambwili na wengineo katika ofisi ya masuala ya hija. Kama ilivyo kawaida yetu, tulipanga kwamba lazima kuwe na semina tangulizi, semina tangulizi ambazo zinatangulia kabla ya watu kwenda hija. Kwa nini tumeziita semina tangulizi? Kwa sababu mpango wetu wa baraza toka 69 mpaka leo, watu wakiwa hija kuna semina kule zinafanyika, kuna semina zinafanyika, zinakuwa na semina karibu kubwa nne ndio ziko katika mpango wa baraza katika kuwafundisha mahujaji. Mara tu watu wakishaingia mji wa Maka, basi semina zinaanzia katika mji wa Maka, maelekezo yanaanzia tangu watu kutua katika uwanja wa hija wa Jidda. Na kwa ajili hiyo tumepanga na kuanzisha utaratibu mwingine mpya wa kutanguliza semina hizi za tangulizi za mahujaji ili kuwapa uelewa wa hija tangu yuko nyumbani. Akifika kule semina itakuwa zinamjazia jazia tu, lakini tayari ameshapata maelezo ya kutosha huko nyumbani. Na ni mpango wa zamani katika masuala ya baraza. Baraza alikuanza leo. Baraza limeanza 1968, 1969 heka heka za hija zikaanza. Watu walikuwa wanakwenda na Air Tanzania kipindi kile, halikuwa chakua linapeleka mahujaji mpaka leo. Walillahi alhamd. Mwenyezi Mungu alitustiri sana kutokewa na mambo mazito, ingawa hija ni kitu ambacho kina mazito mengi. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safari yetu ya hija Iwe ni safari nzuri kwenda na utekelezaji wa hija. Mwenyezi Mungu ujalie uwe utekelezaji mzuri, turudi nyumbani insha Allah taala tukiwa tumerudi salama na amani, hali ya kuwa tumeghufiriwa madhambi yetu na tumestiriwa aibu zetu na tumekidhiwa haja zetu. Kama mnavyoelewa wajibu wa hija, kabla sijatoa tamko la kufungua niseme maneno mawili matatu. Wajibu wa hija ni wa kila Muislamu. Uelewa mkubwa kwa Waislamu, wanaona hija ni utajiri, mpaka mtu awe tajiri ndio aende kuhiji. Kama ingekuwa ni utajiri isingekuwa nguzo ya tano, kwa sababu ingekuwa ni nguzo ya matajiri. Kama vile zaka, zaka sio utajiri. Zaka ni mtu anayemiliki. Sasa na hija nayo ni mtu anayemiliki uwezo wa gharama za kumwezesha kwenda Maka na kwenda kufanya ziara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Al-Madinatul Munawwara, akawa na uwezo wa kuwa na matumizi ya kule na matumizi ya kuacha katika muda wote ambao watakuwa hayupo nyumbani kwake, kuachia wanawe. Akiyaweza hayo, ndio neno istitaa imekamilika. Mwenyezi Mungu asema man istataa ilayhi sabila, kwa maana kwamba hija ni ya mtu anayeweza. Sasa uwezo ni upi? Je, uwezo ni utajiri? Uwezo sio utajiri. Utajiri ni kitu kingine. Uwezo ni mtu kufikia uwezo wa kuweza kumiliki gharama, ndio uliokusudiwa hapa katika man istataa ilayhi sabila. Kwa hiyo mtu ambaye ni Muislamu baligh, mwenye akili kamili, akiwa tayari ameweza kumiliki gharama za kumfanya ende Maka kwenda na kurudi na matumizi yake ya huko katika amali ya hija, pamoja na huku nyumbani atakachokiacha, wasije wakalalama wanawe huku kwamba amewachia taabu na nini, huyu tayari anaingia katika neno la Mwenyezi Mungu, mwenye kuweza njia kuiendea. Mtu ambaye anaweza kwenda kuhiji anaingia yeye hapo. Kama hakuhiji anapata dhambi, na ule uwezo atakapomiliki tu tayari ameusha kuwa nao mkononi, basi pale pale Uislamu unamtaka aende akahiji bila kutia jambo hili au lile, au zile gharama kuzitia katika mambo mengine. Labda kama itakuwa na madeni anatakiwa alipe kwa zile gharama alizonazo. Kwa hiyo huo ndio wajibu wa Muislamu kwenda kuhiji. Yaani Waislamu wasije wakaelewa vingine, waelewe hivyo kwamba maana ya kuhiji ni mtu Muislamu yoyote yule akifikiria uwezo wa kumiliki gharama za kwenda na kurudi, basi huyu tayari anatakiwa aende akatekeleze ibada ya hija. Hata Bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume, man malaka zadan wa rahilatan wa lam yahuj falyamut inshaa yahudiyan au nasraniyan au majusiyan. Yeyote ambaye amemiliki andao la safari, zadan, andao la safari, yani zile gharama za safari amezimiliki, wa rahilatan, na kipandwa, yani anayo nauli ya kuweza kumfanya aende kule, na safari njia ile ya kutoka hapa mpaka kule Maka ina amani, ina salama, hakuna matatizo ambayo ni vikwazo kumfanya asende, kisha hakufanya hivyo, Mtume anasema na ajichagulie mahali pa kufia yeye mwenyewe tu. Kama anataka kufa Myahudi mwenyewe haya, akitaka kufa Mnaswara haya, akitaka afe Majusi haya. Manake maana yake kamili ni kwamba atakufa hali ya kuwa yuko mbali na Uislamu, ndio maana yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa na istitaa, amekuwa na uwezo, ameweza kumiliki, lakini kwa jeuri tu au kwa ujinga tu au kwa dharau tu ameamua asende kuhiji, zile gharama akazitia katika mambo yake mengine ya kidunia. Huyu anajichagulia mahali pake pa kufa tu. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia namna hiyo, kwa maana ya kwamba atakufa hali ya kuwa mbali na Uislamu. Yatazungumzwa sana na mashekhe niliowapanga kuja kutoa mada, watazungumza sana wajibu wa hija. Hii iko mada inaitwa wajibu wa hija, na tushamuelekeza msemaji aseme nini. Jingine Ni safari, lazima tuelewe kwamba tunasafiri kwenda Maka, yaani tunakwenda katika nchi inayoitwa Saudi Arabia, zamani ikiitwa Hijaz. Safari ni safari tu, iwe safari ya kheri au safari yoyote ile ambayo mtu anaweza akasafiri, lazima ajue katika safari yake kuna mambo mazito. Safari huwa inabeba uzito mwingi. Safari ni safari tu, safari inabeba uzito mwingi. Ndio maana tunamuomba Mwenyezi Mungu na nyinyi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie safari iwe nyepesi. Mtume amesema as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu ya adhabu. Safari ni sehemu ya adhabu, Mtume anasema. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposikia maneno ya Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu ya adhabu. Anasema nawe ingelikuwa mimi sikumsikia Mtume anasema kwamba safari ni sehemu ya adhabu, mimi ningesema al-adhabu qit'atun min as-safar, mimi ningesema kwamba adhabu ni sehemu ya safari. Lakini kwamba nimemsikia Mtume mwenyewe akisema kwamba safari ni sehemu ya adhabu. Na ingekuwa sikumsikia Mtume maneno hayo, mimi ningesema kwamba adhabu ni sehemu ya safari, katika kuonesha uzito na ugumu wa sala ya safari. Hata kama utakwenda Kibaha, utakwenda Bagamoyo, bado kuna matatizo, kuna mashakili mengi. Kukaa sana katika gari, huna uhuru mpaka ufike, ni adhabu hiyo, na mambo mengi ambayo yanaweza kujitokeza katika safari. Kwa hiyo muelewe, mna safari tukufu, nzuri, ndefu, lakini safari kaisemea vipi Mtume? Ndio kama tulivyoeleza. Kwa maana chochote kitakachotokea katika safari, basi muelewe ni sehemu ile aliyoisemea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni sehemu ya adhabu, yaani sehemu ya matatizo mbalimbali. Mwenyezi Mungu ajalie safari yetu iwe nzuri. Hija yenyewe ina mashakili mbalimbali, ina mambo mbalimbali yanayojitokeza tokeza magumu magumu katika hija. Mimi nilikuwa nikiwaambia viongozi wangu tangu nyuma, wala si leo, wala sio hawa niliokuwa nao sasa, wao huko nyuma niliokuwa nao zamani, wakati wa Sheikh Hemedi, mimi nilikuwa ndio katika ulama nilipewa nafasi ya kuwapeleka mahujaji. Yaani mahujaji wanapokwenda kuna kuweko na mufti, afu kunakuwa na mjumbe wa baraza la ulama ambaye yule ndio anayeshika shughuli zote za hija, kujibu maswali, kufanyaje na nini. Mufti anakuwa amepumzika mpaka leo jambo kubwa. Sasa mimi nilipewa nafasi hiyo kwa miaka mingi. Nilikuwa nikiwaambia wenzangu kwamba jamani, mashakili ambayo yanaweza kujitokeza katika hija yanatakiwa lazima watu waelezwe kwamba ni kitu cha kawaida, kwa sababu hija haina formula, haipangiki kama vile unavyotaka wewe. Tunaweza kuwa tumepanga hija iwe hivi na ndio mpango wa ofisi. Ofisi inapanga hija iwe hivi, alafu ile hija yenyewe inakataa, inaleta mambo haya, inaleta mambo haya, inaleta matatizo haya, inaleta matatizo haya. Jambo la kawaida katika hija. Nyinyi mahujaji na wageni wa Mungu mnaokwenda, hili kwanza natakiwa mlifahamu. Kila mmoja alitia akilini hili kwamba mufti alisema kwamba hija ina mambo ya kugeuka geuka ambayo wala hayategemewi na viongozi wala wasimamizi. Ni vitu vinajitokeza tu ghafla. Kuna kipindi kilitokea hija ile mwaka fulani, miaka nyuma, mwaka kama 2008 hivi, ulikwenda hija, alafu na wale watu wa Taiba wakapata matatizo kule Maka, na tulikuwa tunakaa nao karibu sisi. Mzozo ukawa mkubwa, wakaja wakanichukua mimi, ingawa siko katika taasisi ile, nikaenda pale. Kufika nikamwambia watu hija haina formula. Lazima muelewe mahujaji bwana. Hija haina formula, kunaweza kukazuka jambo lolote. Na tulikuwa na mzee Mwenda, alikuwa Taiba kipindi kile. Alikuwa ni katibu tarafa sijui wa tarafa ya Kinondoni kipindi kile. Nikamwambia hija haina formula.
Neno hili hija hii haina formula, mzee Mwende amelishika kila mara akikutana mimi ananiambia hija haina formula mpaka kufa kwake. Ni matatizo yanajitokeza tu katika hija. Sasa ni juu ya haji, mgeni wa Mungu ajue kwamba hiyo ndio hija. Hija inaweza kutokea jambo lolote. Asianze kulalama tena, wapange vizuri, watu wetu wapange mambo vizuri. Hakuna kupangika kwa jambo zuri hata moja. Wao wenyewe kule Maka Wasuudia wanashindwa kupanga mambo kwa mazuri. Kipindi hiki chote sisi tunashughulika na masuala ya hija, kumetokea mambo mengi ambayo imebidi ni mpaka niingie kati. Mpaka jana nilikuwa na naibu waziri wa mambo ya nje. Hatuyasemi hayo mambo kwa sababu ni siri ya ofisi, lakini katika hayo mashakili tumeingilia kati mpaka tumezungumza, tumekaa na serikali, naibu waziri, balozi wetu walioko Saudia kule, walioko hapa, viongozi wa serikali na sisi wenyewe ubalozi wa Saudia. Kuna na mambo mpaka waliambia juzi nilikuwa ubalozi wa Saudia na watu wa Zanzibar wamekuja kunifuata na ndio wamenipigia simu, Mufti, nataka twende ubalozi wa Saudia, kila lazima wewe Mufti tuwe pamoja na wewe. Wakaja hapa tukakusanyika na sisi tukaenda pamoja. Kuna mambo mpaka balozi asema hayo sio yangu jambo, hayo ni mambo ya serikali ya Saudia, mimi ni mfanyakazi tu hapa, kwa sababu hija haina formula. Mahujaji tunaelewana vizuri? Kwa hiyo chochote ambacho kinaweza kutokea, hatutarajii kutokea, lakini mipango ni mizuri na mambo yamekamilika na mambo yatakwenda vizuri, na wasimamizi wetu ni wazuri, ni wasimamizi wazoefu. Kuna mashekhe ndani yake, mashekhe wazoefu, sio mashekhe ambao hawajakwenda hija alafu anakwenda kumfundisha mtu hija. Ni mashekhe ambao washakwenda sana, ile jambo la hija wanalijua sana. Kwa hiyo wanafundisha mtu kitu ambacho wao wamekitabiki kwa siku nyingi, ndio tutakao kuwa nao. Hata upande wa kina mama, ni wakina mama watakaowasaidia wanawake wenzao, ni watu wanao wenye uzoefu. Sio kwamba amekwenda siku ile ile hija afu siku ile ile anamfundisha mtu. Yeye mwenyewe pamoja na ushekhe wake anatakiwa kufundishwa. Yaani shekhe yoyote ambaye hajakwenda hija, alafu akienda hija ule ushekhe wake anauachia Jida. Akifika kule lazima aambiwe kwamba hapo ndio mahala fulani, hapo ndio mahala fulani, hapa ni hivi. Yeye pia anatakiwa afundishwe pia, kwa sababu yeye amesoma tu katika vitabu, lakini hajaona mahali penyewe alipoambiwa katika kitabu ni mahali gani. Tunaelewana sisi mpaka hapo? Hii yote naizungumza kuionyesha kwamba ni mambo yanaweza kujitokeza, na akijitokeza basi muelewe kwamba ndio ule msemo unaosema hija haina mpango, haina mfumo. Kila utakapoweka mfumo kunaweza kukatokea jambo jingine la ghafla. Hao wote mnaoona wazoefu, Sheikh Hassan mzoefu, Sheikh Alhadi mzoefu, katibu mzoefu, mustashari mzoefu, Sheikh Ali Ngeruko sikwambii, Sheikh Kiungiza mtakuwa naye mzoefu, kijana Zuberi kule mzoefu, Sheikh Mtoro, watu wote wazoefu. Mimi mwenyewe ndio usiseme, mimi ni mwalimu hasa wa hii hija ya wote nimewafundisha mimi hao. Kwa hiyo hakuna tatizo ambalo linaweza kujitokeza. Tunaye vile vile mahadi kule atakuwepo katika hii. Simama huko mbali. Huyo hapo ni mmoja hata katika watu ambao watanisaidia katika hija. Mzoefu. Anaweza kujua hili linataka kuleta nini, hili litakuwa hivi, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo nimegusia haya ili kumiweka vizuri. Mkifika kule hata kitokea kitu utajua kumbe ndio hija. Yaani hija ni kule kuhiji na yale matatizo ni hija pia. Sijui mnanielewa vizuri hapo. Yaani hija ni ile hija yenyewe, umekwenda Mina, umeshinda pale, umeswali pale, masheikh watafanya atakayofanya, watatoa maelekezo, mtatoka tena kesho yake kwenda Arafa na nini. Lakini yale matatizo yanajitokeza tokeza ndani ya ile hija, ndani ya utekelezaji wa ile hija, ndio hija yenyewe. Sijui kama Kiswahili changu chaeleweka uzuri hapo. Wakina mama wamenielewa eh? Ndio hija yenyewe. Ndio hija yenyewe. Yaani matatizo yale ndio hija yenyewe. Siku moja tuliwaambia watu kilo haya yatatolewa madaio na watu wa idara ya hija. Kilo zinazochukuliwa ni 40 tu na watu wa ndege. Na wale watu wa ndege sio BAKWATA, sio taasisi yoyote. Wala sisi tumepitia kwao tu watulete Maka na kuturudisha nyumbani. Lakini wana sheria zao na wana mpango wao. Mwisho kilo 40.
Sijui kama sisi safari tumepata kilo ngapi, lakini kilo zitakuwa mara nyingi ni 40 tu anazotakiwa kuzichukua haji. Mwaka ule wakaenda wakachukua watu kilo mwingine kilo 200 kilo nini? Kama jamaa sikwambieni. Watendaji wetu wamekwambieni kilo mwisho, watu wa ndege wanachukua mwisho 40 tu. Mbona mmechukua kilo kama hizo? Haji akishafika Maka na Madina hataki kusikia. Sheikh Ahmed alikuwa ndio mufti wetu. Na mimi kama ndio mjumbe wa Baraza la Ulama nimepeleka kusimamia mahujaji. Kufika Jidda, mizigo niliyoiona kwa macho yangu salala. Nikamfuata mufti, mufti, mizigo yote itabakia. Na hawa ikibakia mizigo yao kwa namna ya mahujaji walivyo na damu ya kunguni ya BAKWATA, watakwenda kutangaza kwamba BAKWATA imeacha mizigo ya watu mahujaji, BAKWATA haifai. Wakati tushaizungumza kwamba kilo 40, lakini mtu anatia pambani anakuwa hataki kusikia, amechukua kilo chungu nzima. Tufanyaje? Kama una pesa kidogo hapo, tunakuomba mufti tupe, alafu sisi tutakurudishia kule ofisini ili tuweze kuwalipia hawa watu na nini, tupate hasara sisi. Maana mara nyingi taasisi ndio yenye kupata hasara. Hakuna faida yoyote katika kuwapeleka mahujaji, hakuna. Hasa hija ya BAKWATA ni hija ya khidma tu, ni service tu, ni kuwatumikia tu Waislamu, lakini hakuna jambo, hakuna faida, hakuna. Mufti akasema, bwana Sheikh Abubakar, sitaki kudanganya, na dola 700 tu. Hebu kaulizeni huko shilingi ngapi? Kwenda kuuliza inatakiwa tuwe na dola kama 5,000 hivi. La ilaha illa Allah Muhammad rasul. Basi kabisa shekhe, sisi tumuombe Mungu tu tena. Bah, sijui bwana, kama tumuomba Mungu watu walichukua kilo chungu mzima bwana. Wameambiwa wasikie afu tumuomba Mungu bwana. Alikuwa anachekesha Sheikh Ahmed. Kaambia tumuombe tu. Hao wote ni wageni wa Mungu. Tukafanya dua pale kwenye musalla pale Jidda airport, kuna sehemu za kuswalia. Basi Mwenyezi Mungu akajalia, ndege ikachelewa, ikafika mahala tukawafuata, vipi, mbona wakati umekwisha? Bali kaeni, tutamifuata, tunajua mlipo wa Tanzania. Ilipofika wakati wakaja watu wa ndege, wakatuambia jamani, haraka haraka, ndege imechelewa, tutapata gharama hapa uwanjani na mtu, haya yalla yalla yalla. Tukaondoka tukitia mizigo yetu, wala haikukaguliwa wala nini, hakuna kulipishwa wala nini, au tukaruka. Ndege ilipokaa sawa kule juu, mimi nikainuka nikamfuata mufti. Kabla mufti, umeona ile dua ya kwenye musalla? Akacheka sana. Akasema basi Mwenyezi Mungu ametukubalia dua yetu. Maana hawa watu wote ni wageni wa Mungu, wamemlalamikia Mungu, basi mizigo haikuwa tena na gharama aina yote, hatukulipa hata kidogo. Kwa hiyo alhamdulillah, kwa hiyo hayo lazima muelewe, ni mambo yanaweza yakajitokeza. Jambo ninalotaka kulieleza ni usikivu kwa viongozi, kuwa wasikivu. Unachoelekezwa kiwe hicho hicho. Alafu wewe kiongozi wako wewe ni huyu wa BAKWATA uliyetoka naye. Kwa kawaida mkifika kule kuna watoto wanasoma vyuo vikuu, wanakuja kule Mina, wanakuja wapi, wanasoma katika taasisi nyingine, wanakuja katika taasisi yetu huku, yani wanaleta elimu nyingine. Kama ingekuwa elimu nyingine tunawahitaji, sisi tungewatafuta. Na kama ilikuwa wanafaa wale, singekuwa wamesimamia wao. Lakini tu wewe umeondoka na BAKWATA. Viongozi umeambiwa ni hawa. Wewe unamtafuta kiongozi mwingine kule. Kisa yuko Saudi Arabia. Nani asiyejua Saudia? Sisi Saudia tunaifahamu kama tunaifahamu Dar es Salaam. Kama unavyoona Dar hii jinsi tunavyojua ndio tunavyojua mji wa Maka. Yaani kwa mfano mimi naweza kupitisha mtaa kwambia huu ndio alikuwa anaishi Abu Jahali. Mimi hapa naweza kupitisha mahali kwambia hapo hapa alikuwa anaishi Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, hapa alikuwa anaishi. Zama hizo wakati mimi ndio nachukua mahujaji ndio nasimamia, nilikuwa nikiwapeleka watu kwamba hapa alikuwa anaishi fulani, huyu ndio anaitwa mtaa kadhaa. Alikuwa akiishi Abu Lahab, Walid ibn al-Mughira alikuwa anaishi huku. Hiki ndio kisima cha Tua ambaye Mtume akitoka Madina anakuja kuoga kwanza hapa, afu anazunguka anakuja kumzuru mke wake Mama Khadija pale Al-Hajun, kisha anakuja huku Masjidul Jinni, anakuja Suqul Layl katika ule mtaa wake, afu anaingia Marwa, anakuja anafanya umra. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawapitisha watu humo wote, kiasi cha kwamba mpaka ilikuwa ikifikia kipindi cha hija watu wanauliza Sheikh Abubakar mwaka huu anakwenda?
Wale wanaojua, kwa sababu wanajua wakienda watapata faida nyingi. Lakini hizo zote nishawafundisha watu wangu, mtazipata biidhnillah taala. Kwa hiyo muwe wasikivu kwa viongozi. Kiongozi akikwambia jambo, kamata. Akikukataza, katazika. Mwalimu mwingine usimkubali, kwa sababu walimu wako wametoka huku Tanzania BAKWATA, na kishawatengeneza, ndio wanaokuelekeza na ndio waliosimamia safari yako. Sasa itakuwa ni muujiza wewe ukifika, unakuwa tena wewe unatafuta walimu wengine katika kuiona hija yako iwe njema. Hija inatengenezwa na viongozi kuwa nzuri, na viongozi hawawezi kuhakikisha kwamba hija yako wewe inaharibika wakati wamechukua dhamana ya kukuhijisha. Nadhani tunaelewana si mpaka hapo. Sasa namiomba mahujaji, mahajati wote muwe wasikivu kwa viongozi. Kule Madina viongozi wetu ukifika na mipanga katika kuanzia Maka na mipanga kwenye vyumba kwamba nyinyi mtakuwa kwenye chumba hiki au chumba hiki na hivi. Madina ilipofika ilikuwa hivyo mwaka fulani. Tulifikia katika nyumba moja inaitwa Qasrul Ansar, karibu kabisa na haram. Kama unavyojua BAKWATA haikai mbali, sisi hatupendi kukaa mbali. Tunapenda kukaa karibu ya sehemu ya tukio. Kwa hiyo tunakaa Madina karibu ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka karibu ya haram ya Makka. Tunakaa namna hiyo ili iwe rahisi kwa mtu baada ya ugeni wa siku moja, baadaye watu wanaweza kwenda wenyewe tu, hawana haja hata viongozi, wanakwenda kuswali. Ndio mpango wetu. Sasa tumeingia, kijana mmoja wa Kariakoo wa mshihiri mmoja hivi, wamekwenda wao grupu na mama yao wanaenda ghasia. Walipofika kule wakapangiwa chumba kwamba kina mama watakaa hapa. Wale vijana wawili wanataka wakae na mama yao ndani na dada zao. Wakaambia kwa huku Maka ikubaliki swala hilo. Hata wakitujia watu wa serikali wa wizara namna hiyo watatuletea tabu. Hawataki, wakafanya ugomvi na nini, hawataki. Sheikh Idi Hussein ndio alikuwa anasimamia mambo hayo, mpaka akataka kupigana nao pale reception. Na mimi ndio natokea msikitini. Nikakuta kama vipi watafanya ugomvi? Hapana, si lazima tukae na mama yetu, tunakaa hivi. Kama huwezi kukaa na mama yako, akitaka kwenda chooni unafanya nini? Ondoka, usilete ujinga wako hapa. Nataka kupigana ngumi kabisa, wewe kwa ngumi huwezi. Wewe huwezi ngumi kabisa wewe. Wewe unaruka ruka tu. Wewe toka hapo kaingie. Tukamhamisha, tukamwambia utakaa na wanaume wenzako huku. Huyu mama atakaa na kina mama wenzake. Ndio utaratibu. Kwa hiyo yale yote yote kwa sababu ya kutokufuata nini? Maelekezo ya viongozi. Viongozi ni muhimu sana. Mwasikilize. Sheikh Muhammad Khamis atakuwepo, Sheikh Kiungiza atakuwepo, mashekhe wengi watakuwepo, nadhani Sheikh Al-Hadi atakuwepo mwaka huu. Nadhani Sheikh Hassan sijui atakuwepo. Wako wengi yule Sheikh Omar kijana wetu Omar atakuwepo. Mashekhe wako wakina Zuberi hao wakina nani? Na sijajua mpaka sasa hivi, inawezekana mimi mwenyewe nikawepo. Kwa hiyo msiwe wasikivu. Mimi hapa mahali penye usikivu napashikilia sana, kwa sababu ndio tabu ninazozipata kule. Tushakwenda na mzee mmoja kufika Jidda tu pale. Tumemwambia kaeni hapa tutafute mabenki ya wapi mchenji kidogo hela muweze kununua mikate, chai na nini hapa hapa Jidda kwanza, wakati tunashughulikia masuala ya usafiri. Yule mtu kwani alisikia? Aliona kama tumeshafika huku, tunachelewa vipi kuhiji? Tukamwambia kwani wakati kuhiji tayari? Kama jamani mdhibitini huyo mama, huyo mzee, lakini yule mzee alikuja akatoroka, akaingia kwenye mitende eti anapuyanga. Anakwenda hapa tena anakwenda kuhiji Misri kutafuta wangu viongozi wajinga na nini. Tunachelewa kuhiji bana hapa kwa sababu ya nini bana? Tukamfuata mufti, akamwambia bwana yule mtu haonekani hapa na magari tayari. Tunafanyaje? Akasema Sheikh Abubakar vipi bwana? Sisi tuko 200. Alafu tukae kwa sababu ya mtu mmoja bwana. Huyo mgeni wa Mungu bwana ataletwa Mungu. Ingieni kwenye magari tuondoke. Ndio fatwa ya Sheikh Ahmed bin Juma, tukaingia kwenye magari hao Madina, kipindi kile tunaanza Madina. Hao Madina. Baada ya wiki mbili ndio yule mzee analetwa, akapotea. Kachafuka. Yumaji. Kaletwa pale. Kuletwa pale watoto wanaosoma chuo kikuu cha Madina wakasema kwa tumfuate Sheikh Abubakar. Basi Sheikh Abubakar tumlete huyu mzee, mzee wa nyumbani tumemwona. Anazungumza Kiswahili kapotea na nini, katupwa hapo katika gari la Wanigeria. Yaani wale Wasudia waliotia katika gari la Wanigeria, kwamba haya mtajua wenyewe. Akaenda akatupwa pale Haram. Bahati wale watoto wakamuona wakanifuata, kunifuata kumwangalia ni mzee wetu.
Aliyepotea. Nikamchukua, nikaenda kanunua nguo, nikanunua ihramu nyingine mpya, nikamwambia vijana, babu yenu kamuogesheni. Wakaenda wakamuogesha, wakamvisha nguo nzuri, wakampiga na mafuta na ghasia, akapumzika na nini. Baada ya kwamba akili yake imerudi, nikamfuata, ambia mzee, vipi mshahidi? Hija mshafanya? Wewe nini unataka kuniambia nini? Hija mimi nimepotea. Basi nilikwambia usiende. Jida nilikwambia usiondoke. Kwa hiyo lazima mfate miongozo ya viongozi. Hii mimi nasimamia masuala ya viongozi. Wanapata tabu sana viongozi kule kwa sababu ya kichwa ndondi. Mzee mmoja, nakupeni mfano mwingine. Mzee mmoja wa Magomeni hapa, sitaki kumtaja mimi. Kwako mwalimu. Kwenu kule Magomeni. Yule mzee kaja tukahiji naye. Tukamwambia jamani, mkitaka kutoka kijana huyu atanielekeza na kila kitu. Tumeshaweka vijana. Yeye akaona kaisha kuwa mwenyeji, akaenda zake haram, akaswali, akafanya mambo yake vizuri, fanya ibada zake alhamdulillah. Wakati wa kurudi ajui anarudia njia gani? Wiki anahangaika. Na wakati ilipokuwa tumemwambia kipindi kile, hasa sasa Sheikh, una wasiwasi na mimi kupotea? Mimi napoteaje mimi mtoto wa Magomeni? Mimi napotea vipi kwa mfano? Akaja akapotea wiki mpaka tunampata tayari. Yuko hoi. Taabu hiyo ikawarudia viongozi. Sasa bahati ilikuwa bado hija haijaanza. Ingekuwa imeanza hija maana yake asinge hiji. Mzee mmoja naye sitaki kumtajia ni nani. Ni mtu mkubwa tu. Na wale wazee tuliwaweka wakae na mufti kila mara pia kuja gumzo na mufti na nani. Akaenda zake msikitini akakaa mle akafanya ibada na nini, kutoka hawezi. Hajui anakwenda wapi. Wiki hizi tumemtafuta sehemu zote, tumepeleka habari polisi, tumepeleka habari wizara ya haji, kila sehemu, muasasa nini, hakupatikana. Sasa mimi na Sheikh Musa Hemedi, na Sheikh Musa naye mtakuwa naye katika hija kule, na Tahiri mtakuwa naye, wote masheikh hao na wote wazoefu. Sasa napita msikitini hivi, basi angalia angalia saa nyingine za kutokea yule mzee, labda msikiti mkubwa kama unavyojua msikiti wa Maka. Yule bwana akaniona nimeshika malapa yangu, tunataka kutoka. Wewe Sheikh Abubakar Zuberi wa Tanzania. Nikasema nani huyu? Wewe Sheikh Abubakar Zuberi wa Tanzania. Nataka kuleta mambo gani? Sasa tukaenda kufika tukamkuta yule mzee. Tukamchukua, tukaenda tukamtengeneza kwanza pale pale, tukanunua nguo mpya. Ndio maana viongozi inabidi uwe na hela ziada, sio ile ya BAKWATA. Ya BAKWATA inakwisha, unabaki na hela zako pia unazitoa kwa ajili ya mahujaji. Basi tukamchukua tukampeleka kule hotelini, tukamkabidhi mufti kama mufti, mzee wako huyu tumemuona. Alhamdulillah, akawa anakaa anacheka, anabezana bezana na nini. Sasa kachangamka, akamwambia wewe mzee usitoke tena, kwa sababu time ya kwenda Mina tayari. Jioni vijana wanamuuliza mzee, wewe si ulikuwa umepotea, ulikuwa umepoteaje bwana mzee wewe? Anasema mimi nimepotea gani? Mimi nimepotea? Mimi nilikuwa na shughuli zangu chungu mzima bwana. Anadai hakupotea, alikuwa na shughuli zake chungu mzima. Kwa hiyo usikivu kwa viongozi. Inshallah vijana wetu watakuja kumizungumza maneno mengi, na mada zitakazotolewa ni nyingi na zitatolewa na mashehe mahodari, mtaelimishwa mambo mengi. Siku ya kufunga nitakuja kuzungumza tena na kumipa wasia na namna gani ya kufanya katika amali yetu ya hija. Lakini naombea Mungu hija iwe ni haji mabrur na safari iwe safari yenye amani na salama, na nyinyi mkifika kule mfanye jambo la hija. Jambo moja tu nitakulisahau, jambo moja tu, usipige kelele ikiwa umechelewa wakati wa chakula afu ukakuta chakula hakuna. Kwenda kwenye mgahawa tu kula. Mimi mwenyewe sijawahi kula chakula cha kinachopikwa mimi, kwa sababu ninahangaika mpaka nikifika wamewawia, watasema watu watano, watu washamaliza kula. Mimi nanunua tu chakula. Ikitokea chakula kimekupita usipige kelele, wewe sikuwekewa. Sasa watu wote utawekewa wewe, itawezekana? Na kuna watu wanamshipa. Amekula amekiona chakula cha mwenzake anachukua anapiga, anaweza kumwambia chochote. Na tunaelewana jamani? Yaani chukulia kwamba ile time uliyoweka chakula na wewe uwepo. Ikitokea wewe hupo, alafu chakula kina nini, wewe uchukulie kwamba nimechelewa mwenyewe, ngoja nitafute sehemu nyingine. Ule ndio hija yenyewe, ndio hija kama nilivyosema, yale matatizo yake ndio hija yenyewe. Mnanielewa sijui mpaka hapo? Haya nasema mimi ndio makubwa zaidi. Haya mtakaoeleza ni miongozo ya kuhiji tu.
Inaeleweka si mpaka hapo? Ukiona kama umechelewa katika kambini pale, watu wamekula, basi wewe ingia hotelini kula. Tunaelewana vizuri? Hilo ndio jambo kubwa sana, usipige kelele. Nakumbuka wakina Sheikh Musa alitaka kupigwa na boxer mmoja hivi kwa Madina. Haji mmoja anafanya kazi bandarini Dar es Salaam hapa, kachelewa kaja saa 9 watu kula baada ya dhuhuri. Yeye kuja amekuta chakula kimekwisha. Mimi nilikuwa na homa nimelala. Ndio peke yangu, nilikuwa peke yangu, wenzangu wote hawapo. Yule bwana mbona anapiga piga ngumi vipi? Leo nitaua mtu. Mimi naua. Kaambia kwa sababu gani? Chakula sikuwekewa bwana. Kama huwezi kuwekewa chakula hapa. Hapa hawekewi mtu chakula hapa, chakula kiliwa ni watu wote wapo. Kama wewe hupo mwenyewe unajiteremkia taratibu, unakwenda zako vigawa chungu mzima, riali 5 leo unakula unashiba kabisa. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Na mimi sikubali sana nini kabisa. Tulia. Tulia. Mimi nikaingia ndani, kapapasa kwenye koti, nikatoa riali 10. Nikamwambia chukua riali 10 hii, utakula riali 5, 5 utaweka akiba, utakuta chakula hapo chini. Akaenda akala. Baadhi ya Bakara na nini, lakini ningewapiga. Zile mimi kama kuiji basi nitaji mwaka mwingine. Zile kwa sababu ya chakula tu. Tunaelewana sisi mpaka usiharibu hija yako kwa sababu ya chakula. Tunaelewana vizuri? Na taraa linaweza likatokea jambo la namna hiyo. Basi uone hayo ndio yale matatizo ya hija yaliyoambiwa. Tunaelewana sisi mpaka hapo? Wewe huulizi mtu chakula kipo kipo unakula. Chakula vipi umechelewa, basi unashuka chini, unakwenda unatafuta chakula kile unakula, unakwenda msikitini, unapiga ibada zako, unapiga dhikri, unapiga nini, unasoma Qur'ani, unamwomba Mwenyezi Mungu matatizo. La kwanza. La pili, usije kuwa na matatizo Mina kule. Matatizo ya kwenda chooni, matatizo labda ya sehemu ya kulala na nini. Mtume kwenda alihiji kwenye magodoro. Mimi nashangaa sana watu sijui kwa nini wako msoma mtume nini? Haju nabii sallallahu alaihi wasallam, hija mtume ilikuwaje? Mtume alikuwa sehemu ya ovyo ovyo tu, alikuwa akilala mwenyewe. Anaweka mkono wake chini ya funda, analala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilipewa nafasi ya hija ya mfalme nayo, nikamwambia astaki. Inakuwa kama sio hija bwana. Vitanda vizuri, vyakula hapa na kule, matunda, ghasia, huhisi kama umekuja hija. Kabisa sitaki. Mimi nataka hija ambayo nikilala hivi kuna kokoto inaniminya hivi. Chini kuna kokoto inaniminya minya hivi. Nataka kama ile ya Mtume Muhammad. Sasa magodoro mimi sinayo hapa Dar es Salaam. Vitanda vizuri mimi sinavyo. Natafuta kitanda kizuri kuliko nini? Mtume hajalalia kitanda kizuri, hajalalia godoro zuri. Unalalia wewe. Sasa wewe na mtume wapi kwa wapi? Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Sisemi kwamba hakuna magodoro, yako magodoro na vitu vyote viko. Lakini nataka kueleza kwamba tabu ambazo unaweza ukazipata Mina ndio wewe uzichukue. Si ndio tabu alizofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jisikilizeni mashehe bana, waambieni kwenye semina na mahujaji. Sheikh Ali, hiyo wewe una kipindi katika nini? Waelezeni. Mtume amefanya hiji ambayo akilala hivi kuna jiwe linamminya hivi. Akitoka kuna alama ya jiwe. Mwenyewe Mtume alikuwa namna hiyo. Tunaelewana mpaka hapo? Masahaba wote walikuwa hivyo. Wote, tena Bakar, Umar, Uthman wote ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in walikuwa katika hija namna hiyo. Na hiyo ndio hija ya mimi ninayoitaka hiyo. Mimi hapa ndio hija ninayoitaka. Nataka hija raha. Kwa sababu alafu muondoke hapa msiseme kwamba mnakwenda kwenye raha. Mnakwenda katika hija. Hija ni jihad. Imeeleweka? Hija yenyewe ni jihadi tayari. Kila utakachokipata kuminyana katika gari hija. Kulala mahali kuna kitu kimekuminya hija. Imeeleweka si mpaka hapo? Ukirudi pale umefutiwa madhambi yako, unafutiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile tabu. Sasa haya, mwenzangu na mimi nataka uende kule, godoro zuri, si nini zuri, si ungebaki Dar es Salaam, baki kwenu Kigoma huko. Imeeleweka si mpaka hapo? Unaona kwenda hija unataka uzuri uzuri wa nini? Hao viongozi wote kwa hakuna hata mmoja analala kutwa nzima mpaka usiku, nyinyi mmelala wao wanahangaika. Siku na nani, siku na nani. Mimi nishakanyaga kuanzia Maka mpaka Mina kwa mguu. Nishapanda mimi na Sheikh Idi Hussein katika gari masaa 5 hatufiki mahali penyewe karibu, lakini masaa 5 kile kiminyano tumo ndani ya gari. Alafu tunafika sehemu tunaambiwa yule mtu wenu Chris ambaye yeye alikuwa akifanya kazi hapa katika nani ya madawa, alikuwa ndio mkurugenzi, alisilimu akaja hija mara kwanza, mara pili, mara tatu, akashikwa na pressure kule, alikuwa mgonjwa mgonjwa akafa. Ikaletwa taarifa tulimpeleka hospitali.
Ikaleta taarifa na mtoto wa Kiarabu, jamani mko wapi? Basi tuko hapa karibu ya mpaka wa Mina. Ndio arudini. Huyu bwana huko amefariki. Mimi na Sheikh Idi tukashuka. Tukamwambia mufti nenda nao. Sisi tukashuka tukarudi tena nyuma kwa mguu. Watu hivi hupati nafasi nzuri ya kutembea. Alafu tunafanya mambo ile kule, kuhangaika kuwasiliana ndugu zake na nini, wakakubali azikwe kule, tukaenda kuhangaika kumzika. Nikawa mimi Sheikh Idi na Sheikh Muhammad Idi tukaenda kuwazika kuzika asubuhi. Kutwa siku tatu hatujawahi kulala. Sasa ndio tuseme kwamba kwa nini iwe hivi, tunataka raha? Hakuna raha katika hija. Tunaelewana sisi mpaka hapo? Yaani haya maneno nasema mimi mufti, asije akasema mtu mwingine alafu akamiudhi bure. Anasema mimi kwamba hija haina raha. Raha yake zile thawabu, msamaha tutakaopata kwa Mwenyezi Mungu na haja nyingine. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Baada ya kuzungumza hayo, ninawashukuru. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.